Ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 14 mwezi wa kwanza, karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani Jokate Mwegelo amefanya ziara ya kushtukiza katika ofisi za TANESCO wilayani humo na kukutana na malalamiko lukuki kutoka kwa wananchi waliofika katika ofisi hizo wakidai kucheleweshewa kuwekewa umeme majumbani mwao, ikiwemo kero ya kukatika katika kwa umeme na hivyo kusababisha hasara kubwa kila uchwao kwa vyombo vinavyotumia nishati hiyo.
Nakwambiaje? Sikia nikwambie Nyanda. Weza wawe Wachanika, wawe wa Kisarawe, wawe Wapugu, Majoe, wao wote wanakuja wilaya ya Kisarawe kupata hii huduma. Na wote wananitafuta mimi kama mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Sasa hiyo sio sababu. Jamani, bora usikate simu hapo usikie. Nimepokea message. Mheshimiwa, pole na majukumu kujenga taifa, tunaomba tusaidie wakazi wa Kinyamwezi. TANESCO wanakata umeme kila mara, kwa siku wanakata zaidi ya mara 5. Je, taarifa unayo? Hapo Kisarawe mpaka sasa tuko gizani. Hiyo ni moja. Subiri, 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 subiri. Na wanalalamika hapa mnawadharau. Masavea yako wanadharau. Umesikia Nyanda? Umesikia Nyanda? Yaani hao wananchi wako wengi leo, shida zao leo zitatuliwe leo. Kero za wananchi wote hawa, nataka nipate taarifa kesho asubuhi. Wote hawa mmewatatulia vipi kero zao? Taarifa nipate kesho asubuhi. Sasa hapa mtakesha, kesheni. Ndio kazi mliotumwa. Kila mmoja wao hapa tutatue kero yao, na nipate taarifa kesho asubuhi kwa maandishi kwamba huyu fulani fulani alikuwa mamangu hapa, alikuwa na kero fulani, yule wa Vigungu, si na control number, wapate control number zao leo.
Pie tupate umeme. Control number tulipie tupate umeme.
Sawa sawa.
Control number ndio tuko wengi.
Najua control number mko wengi. Yaani hiyo control number wote wapate leo.
Ukija hapa wanasingizia system.
Hamna cha system, hamna cha system.
Wanasingizia system. Uongo.
Mimi najua hamna cha system.
Wanasingizia.
Hawa wanapenda rushwa. Shida yao ndio hiyo.
Hata safi sana.
Wajipange. Wachukue wote kituo cha polisi ili wajipange. Naomba wote mfuateni, mfuate mkuu wa kituo cha polisi.
Safi sana.
Wote waende nyuma. Wewe njoo, anayehusika wote hawa walioko hapa. Nani? Hawa hapa. Waende kituo cha polisi kwanza, wakakae ndani wajitafakari maisha yao.
Sogea hivi kidogo. Sogea mbele kidogo.
Kwa sababu kwanza wanadharau, hawaheshimu mamlaka, hawaheshimu wananchi, na usipoheshimu wananchi ni kwamba uheshimu rais. Kwa sababu hao ndio wamemchagua mheshimiwa rais.
Asante mheshimiwa.
Kwa sababu hao ma QS mimi najua hawa masurveyor, wakati surveyor hawa na macontrol number wanataka hela.
Hela ndio.
Na hiyo lazima jitafakari. Na TAKUKURU hapa lazima wafike, wafanye kazi. Kama kuna watu wanachukua rushwa wachukuliwe hatua. Kwa sababu hapa rushwa inanuka, rushwa inanuka TANESCO.
Sana.
Yaani rushwa na nini inanuka.
Inanuka kabisa.
Sasa huu sio utaratibu wa serikali ya awamu ya 5. Kama Mheshimiwa Rais anataka kumaliza vile maeneo yaliyobaki yale kupata nishati ya umeme. Alafu wewe unajua watu wengine, sipendi nikwambie, yani inabidi tulalamike tukikosa wateja. Wewe una wateja wote hawa. Alafu unaona ni mzigo.
Sio hawa tu leo wachache mheshimiwa. Leo tuko wachache.
Yaani una wateja wote hawa. Alafu unaona ni mzigo. Upewe nini? Moja. Nyinyi mnashinda vipi kujipanga? Hawa ndio hazina yenu. Sio mtajipanga sasa hivi, nataka hao wote kero yao iishe. Na nimemwagiza hapa afisa tarafa atasimamia. Mnawakosea. Lakini pia mnatukosea na sisi viongozi wa serikali. Sasa wale nimewaweka ndani jamani, wakajitafakari.
Asante sana.
Kwa sababu hatuwezi kwenda hivi kwa dharau kuchukua vitu poa. Yaani mimi mwananchi yoyote yule, hayo hali ya chini kabisa au akichukuliwa poa unakuwa kama umenichukulia poa mimi. Ndio maana leo nimefika hapa.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba.